Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia.
Bana, tupo nje ya uwanja wa Amani. Leo ni mchezo kati ya Yanga pamoja na Singida saa 2:15. Nipo na mshikaji amejichora Pacome. Nakwaje?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shani. Shani Asmani Ramazani, natokea Dar es Salaam.
Unatokea Dar es Salaam.
Nimevuka maji kuja kumwangalia Pacome.
Umekuja leo?
Ndio leo leo tu asubuhi tu.
Kwa nini Pacome?
Pacome unajua mimi nampenda sana kwanza. Unaona? Pacome mimi nampenda sana unajua. Kama unakumbuka vizuri. Pacome mimi kuja kumpenda mechi moja tu ile. Ile mechi ya dabi. Unaona? Katoa assist, kapiga na penalty. Maana ujue yani ukienda kama kiutimamu kidogo, kapiga goli mbili. Sijui unaelewa. Na mimi nina zawadi kwake Pacome. Unaona? Hata kama akija leo na zawadi kwake Pacome. Zawadi yake mimi namgaia dadangu tu.
Unamgea?
Dadangu.
Yupo hapa uwanjani au?
Dadangu niko naye uwanjani.
Yeye ameridhia hiyo.
Ipo niko naye, yuko mwenyewe niko na mimi. Unaona? Kwa hiyo kama Pacome nikimpata vizuri, namgaia dadangu namkabidhi kabisa.
Naye amekubali.
Na dadangu mimi amekubali kwa sababu yeye mwenyewe anampenda. Tena kwenye picha, yani kwenye profile kaweka picha ya Pacome kabisa. Unaona? Picha ya profile nani profile kamweka Pacome. WhatsApp pale. Kwanza ukichukua simu yake kutoa pateni tu unakutana na Pacome.
Kwa dada Pacome anaye.
Dadangu Pacome anayo. Sikiliza brother. Mimi zawadi yangu kama zawadi. Unaona? Na wataka kwanza wale walikuwa wanamfananisha Pacome na Mpanzu. Unaona? Kuambia kwamba Mpanzu sijui na Pacome wanafanana, hapana.
Kwani wafanani?
Haiwezekani. Hebu tofautisha kiwango cha Mpanzu na kiwango cha Pacome unajua. Lakini sio mbaya unajua. Kwa sababu unajua ukiangalia hata Simba wenyewe wote wale mimi naona hawana akili. Mpaka viongozi hawana akili.
Kwa nini sasa? Wamefika finali.
Finali gani sasa? Kwani mimi sijafika finali? Yeye kavaa medali. Tena juzi nimemvisha medali. Sasa mwaka huu anachukua kombe gani? Makombe yote nimebeba. Yote Tanzania nimebeba mimi.
Na hili bwana, Singida sio mchezo lakini.
Nabeba tena leo. Nakwambiaje nabeba Singida. Huyu Singida si cha mtoto kama yule yule tu. Sio ni timu ya kunishindana naye mimi hapa Tanzania hapa.
Kuna Soa.
Mimi nakwambia labda nikacheze Ulaya tuko.
Au muogope Jonathan Sowah?
Sasa namuogopa nini? Yule mchumba tu anawafunga wale makolo sio na sisi. Mimi nakwambia, unasikia? Yule akitufunga mimi, nakupa zawadi mimi.
Na mimi unanipa dada
Mimi nakupa zawadi, mimi sikupi dada yangu mimi. Mimi nitakupa zawadi najua mwenyewe.
au sio? Bwana Fabrice Ngoma ameaga huko Msimbazi.
Acha yake unajua kwa sababu Fabrice Ngoma alikuwa anacheza unajua kimateso sana, unaona? Kimateso sana. Kama unakumbuka ile pale ilipotokea penalti, anaenda kwa Kamara anamsukuma hivi hivi, ulielewa pale? Na hisi ulitambua vizuri sana unajua. Hakutaka kuchezea Simba ngoma. Ila ndo kama hivyo tu alimvisha kijola, alikuwa mchezaji wetu ujue yule. Tuko pale airport wakamvisha kijola. Unaona? Sasa tusiongee yote tu. Mwanangu mimi nampa maua yake Pacome. Dadangu nampa maua, nampa. Kila kitu mimi nampa leo.
Bwana, ina noma mwanangu. Taarifa ifike mapema tu kwa dada kwamba Pacome
Tena taarifa mimi nishafikishia mpaka viongozi. Pacome mimi nampa dadangu, unaona? Mimi nampa dadangu kabisa tena bure, hakuna hela. Hela nini? Mimi nampa bure tena.
anaitwa nani?
Dadangu mimi anaitwa Nancy. Nancy.
Instagram anatumia jina gani?
Nani?
Dadako.
Nimekwambia anaitwa Nancy.
Sasa si useme ili watu wamfollow muangalie anafaa shemeji.
Nani TikTok? Mtandaoni, Instagram.
Instagram
Anatumia jina hilo hilo tu Nancy. Nancy unampata vizuri sana. Unaona? Anatisha dadangu kwanza kajaza pale kwa Pacome.
wanakuja wengi.
Pacome akimwona mbona anafurahia tu maisha, unaona? Akimwona Pacome tu mwanangu ndo shughuli imeisha.
Haina noma mwanangu.
Ila mwanangu mimi nawapa, yani mimi nawapa salamu zangu wale makolo wale. Tabia ya kumfananisha Mpanzu na Pacome iwe mwisho wao. Sisi tumewaonyesha. Tuliwaambia njooni wakaja. Tukawaonyesha mkiki kwamba ukoje. Sisi tunaweza mpira. Na kombe lote likatokea hapa tunabeba yote. Hatuchekeshi. Yote tunabeba si. Tushabeba nini? Muungano, ngao ya jamii, ligi, bado FA, makombe yote tunayachukua wanaume Yanga. Nani anakwambia?
Haina noma mwanangu. Haina noma.
Hatupishani na wanawake hao. Hapa walibaki wakacheze ngoma tu huko.
Haina noma. Baadaye na utafute mwanangu.
Baridi baridi. Mpira ukisha mimi nipo hapa. Fresh niko hewani. Nimevuka maji kuja kuwashuhudia wananchi. Baridi.